Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumeweza kupata ushindi wetu wa pili mfululizo, alama 6, nao tunazo alama 49. Kwenye zile alama 11 zimebaki alama 8. Tunawakumbusha kwamba alama zimebaki 8. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na ushindi huu naamini kabisa utakuwa ushindi endelevu kwa sababu mnyama amepoteza mechi nyingi sana nyuma, mechi mbili tumedraw draw na nini. Kwa hiyo siku zote Simba wa Yuda alisimama akazungumza akasema anayecheka mwisho ndo anacheka vizuri. Kwa hiyo sisi ni wakati wetu, ni wakati wa mnyama kuimba kupokezana.
Au ndio ile alosema mzee Dalali, Yanga anachekelea mimba mtoto kaliona Simba.
Kabisa, Yanga anachekelea mimba mtoto kaliwa na Simba. Ndio nimekwambia anacheka mwisho anacheka vizuri. Kuimba kupokezana. Wale wao waliimba, sasa muda wa mnyama kuimba na kufurahi. Wana Msimbazi hatuna papara, hatuna pressure, tunaenda kama hatuendi, kama hatuwafungi, kama hatuwasogelei. Tunawaacha tu watapetape, maana sasa hivi badala ya kutetema wanatetemeka.
John Raphael Bocco, Kibu Dennis, michezo iliyopita papa, michezo iliyopita dhidi ya Ruvu wao ndo wamefunga, lakini pia leo wamefunga tena.
Papa, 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 malizia.
Hii ina maana gani?
Kwanza John Raphael Bocco is back. Niseme tu lile gundu ambalo mlikuwa mnalisema, hey, John Bocco mzee, John Bocco ana gundu, limehamia kwa ndugu yao. Ndugu yao mzee wa kutetemeka, wa kutetema, limehamia kwao. Kwa hiyo John Raphael Bocco kazaliwa upya. John kazaliwa upya na kama unavyoona game mbili mfululizo ametupia na ametupia magoli mazuri, magoli magumu, sio magoli kwamba nimezee niteme, magoli mazuri magumu kama unavyoweza kuona. So binafsi yangu sisi bado tunaendelea kumwamini, tunampenda, tunamjali, tunamthamini na tunaamini kwenye ubora wake. Kama kuna mtu alimfunga, alimpiga misumari, misumari tumeitoa, tumeenda kuegezekea mabati. Sasa misumari imewarudia. Tunasema mnyama mechi hizi zinazokuja zote sisi tunacheka na kuchekelea. Wao sasa nyinyi mjiandae kuitwa kwenye presi, mjiandae kupokea taarifa mbalimbali, mjiandae pia kwa exclusive. Kuna watu watafukuzwa kazi muda sio mrefu, nakupa hiyo chukua, muda sio mrefu, kwa sababu hali sasa hivi ni tete, hali sasa hivi haieleweki, haieleweki anayekaa wala anayesimama. Kwa hiyo tunachokifanya wana Msimbazi, tunatulia kwa sababu tunajua nini ambacho tunakitaka. Mnyama akiamua kulifanya lake analifanya. Afu mbona ni kawaida mnyama, mbona kama anajisaulisha? Sasa hivi washaanza kujiita timu ya wananchi. Ila mwanzo alikuwa da Young African, da Young African. Sasa hivi si wananchi bwana, tunaonewa nini sasa? Bado hatujachukua ubingwa. Wao wanapambana, sisi tunapambana. Kila mtu ashinde zake, alafu tutajua mwisho wa msimu nani atashinda kombe la chai, nani atashinda kombe ambalo tunalitaka. Mnyama tunautaka ubingwa. Binafsi nilisimama wiki za nyuma, nilisimama nakumbuka nilifanya interview pale nikazungumza kwamba Yanga hata akichukua bingwa it's okay, lakini ninachokiona wa jamaa wanacheza na shilingi chooni. Mnyama hanaga hizo habari. Tulitaka tuwaachie kwa sababu wamekaa miaka 4. Mtoto ameanza form 1 mpaka form 4 hawaoni timu ina, yani mtoto ukimuuliza mtoto mdogo kwamba hapa Tanzania kuna timu gani atakwambia Simba. Ukimwambia Yanga atakwambia Yanga ni kijiji au ni mkoa au serikali ya mtaa. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kwamba tunataka tuwaambie kwamba tunapokuwa kwenye jambo letu ambalo tunalihitaji, tunataka kitu fulani kiwepo. Tunataka kitu fulani. Sisi tunafanya kwa nguvu zetu zote. Wameongoza ligi karibia michezo 20. Wao wamecheza ligi michezo 20. Sisi mnyama anacheza ligi michezo 10. Na tutajua mwisho wa msimu. Sisi tunacheza ligi. Yaani sisi ndio ligi imeanza. Yaani sisi ndio ligi imeanza. Yaani ndio kama usingizi ndio kwanza. Mapema tuna pressure, tuna papa. Yaani sisi ndio kwanza tumeanza. Yaani mnyama kaanza. Yaani wajiandae, kama kuna mtu ana ndugu yake ana roho nyepesi, ahakikishe kabisa atoe kamba, ahakikishe kabisa anaweka vitu vyenye ncha kali pembeni, wahakikishe kabisa kama kuna jambo lolote baya baya wakae naye makini, kwa sababu ndugu zetu wana roho ndogo, wana roho nyepesi, hawakawii kujitia vitanzi hao. Yaani hawakawii, hawana uvumilivu, hawana kaba. Umenielewa? Hawana kaba hawa. Wakiona jambo walioelewa wao, mwisho wa siku tutakuja kushuhudia vifo ambavyo havina sababu ya msingi. Tutashuhudia kwamba badala ya hospitali kutibu watu ambao wako na ugonjwa serious, wataanza kutibu watu ambao wana pressure za kupanda na kushuka kutokana na timu lao. Ila tuwakumbushe, nyinyi ni utopolo, mtaendelea kubaki kuwa utopolo. Utopolo ni utopolo tu. Hawezi kubadilika kuwa chochote. Sisi hatutishiki, na sisi ndo kwanza tumeuanza msimu na tutajua tunachokitaka tutakipata.
Tumeona afisa habari wao wametoka mbele na akasema kwamba warudi kwenye kufocus mchezo, mpira ndio ulivyo, kuna kufungwa, kushinda na kutoa sare, lakini bado focus yao ni kwenda kuchukua ubingwa.
Unajua dunia inazunguka sana. Wale kweli wale sasa hivi ni wakukaa na kwanza kusema hivyo kwamba jamani tuna si return of champion jamani. Si kwa Yanga hii, wenyewe kwa Yanga hii. Alafu sometimes pia wenyewe wanajipalana. Hivi kweli shabiki wa Yanga mtoto wa kiume anasimama eti oh, mimi Mayele anichukua akanifanya ninavyotaka. Wewe Mungu asikulani, wewe nani? Wewe nani mtoto wa kiume? Wanajipalana wenyewe.
Umeelewa? Kwa hiyo kweli sasa hivi wamekuwa wadhaifu mpaka kuna kuongea. Wapole, wako baridi. Na wanaongoza hapo. Yaani ni ajabu, yaani mtu anaongoza ligi afu anaishi kwa mashaka. Mimi nashangaza, ni wewe anaongoza ligi ila anaishi kwa mashaka kweli yani. Mpaka sisi tunaonea huruma. Lakini sisi tuwaambie tuko nyuma yao na tunawafukuza, na siku zote hakuna mtu ambaye atakuwa anatembea kwa kujiamini kama nyuma anafukuzwa na Simba. Na hakuna historia kwamba binadamu kala Simba. Simba ndo anakulaga binadamu. Yaani hakuna historia ya mwananchi amekula Simba. Ni mnyama Simba anakula mwananchi. Hiyo ndio ipo hivyo yani. Yaani automatically ipo hivyo kwamba Simba anakula mwananchi, mwananchi analiwa na Simba. Wakati wao umefika, wajiandae, na kama ni barafu lilikuwa limeganda lishaanza kuyeyuka. Tunajiamini kama tuendi vile, tuko vizuri na tuna imani kabisa tunachokitaka tutakipata. Mnyama kaanza ligi.
Bwana Mayele Fiston Kalala, kwake nimeona mmemwandama sana kwenye mitandao ya kijamii bwana, mzee wa kutetema.
Sasa sio mtu wa kutetema, yule sio Mayele sasa hivi Manywele. Yule ni Manywele afu sasa hivi hatetemi, anatetemeka. Sio alituambia mbona sisi walimwandama Boko ana gundu. Sasa kigundu cha Boko kimehamia kwao. Yaani sasa hivi yeye anafika kwenye goli miguu inatetemeka kama ana vibrate kabisa hivi kaka. Sasa nini? Mimi binamu yangu mimi ni wa kawaida. Jamani, Mayele ni mshambuliaji wa kawaida sana. Yaani wa kawaida mno. Kutetema atatetema kwengine. Umeelewa? Sio huku. Afu pia sasa hivi kaki imegoma. Kaki, rangi ya kaki ile. Unajua bahasha pia zina rangi ya kaki. Zimegoma hazitoki sasa hivi. Kwa hiyo Yanga bila mkono wa nyuma hamna shughuli. Yanga kama nanio tu, Yanga kama ndanda. Umenielewa? Kama mgonjwa tu, ukimpa uji analegea, ukimleta chips anainuka. Kwa hiyo hawana jipya, hawana cha kututisha. Na kama wanayaweza fresh, sisi tuko vizuri. Tumeandaa karata zetu, kila mtu anachenga karata zake. Sasa unajua utalamba dume, utalamba jike, utalamba jokeli. Yaani wewe mwenyewe ndio utachagua. Kupanga ni kuchagua. Wewe mwenyewe yani, kama bei za mafuta sasa hivi. Utoe 10,000 upate lita 3 ama uende baa ukanywe Serengeti Lite 6. Kuchagua hapo.
Okay, tukirejea kwenye mchezo wa leo ambao kwenu nyinyi ulikuja kuwa kama ni mchezo wa revenge, kwa maana mlikuwa mmepoteza kwao Kaitaba, lakini leo mmekuja kucheza mmepata magoli mawili.
Yeah. Yeah.
Mchezo huu kabla hujaanza inaonyesha kabisa Pablo Franco ilikuwa kama vile unamchanganya. Kwa upande wako ulikuwa unaonaje?
Mchezo huu ulikuwa mgumu japokuwa sio sana. Unajua sisi bwana tuna viungo pale katikati pale kuna kiungo kilainishi, unaelewa? Kwa hiyo kama kitu ni kigumu tunalainisha na grease. Kwa hiyo binafsi mchezo ulikuwa mgumu, lakini ndio hivyo tulikuwa tuwafunga hata 4 wale, lakini kidogo at least wale wakulima bwana walimamiwa wale Kagera Sugar, si Kagera eti? Wa sukari wasije wakashindwa kutuletea sukari tukanywa chai bila sukari. Kwa hiyo hilo kidogo, kwa tumepiga 2 na kila mtu atapata kipigo kulingana na hadhi yake, atapata kipigo kulingana na thamani yake. Kaja Ruvu Shooting hapa kala ngapi? 3. Ni 3. 4, 4 wewe na 4 tumempa EP Ruvu Shooting EP akasikilize. Huyu naye tumempa EP ya ngoma 2 akasikilize. Kwa hiyo kila mtu atapigwa kipigo kutokana na yeye mwenyewe alivyo. Kagera Sugar tujampiga sana kutokana na ni mlima, ni mwananchi mdogo mdogo ambaye anapambana ili atuletee sukari. Sasa ukimpiga kesho tutakunywa kahawa ambayo haina sukari ndugu yangu. Kwa hiyo kidogo tumemwonea huruma, ila ndio hivyo, point ni zile zile.
Okay, mchezo wenu unaofuata ni FA dhidi ya Pamba.
Pamba.
Okay, nini salamu unawapa Pamba?
Sasa Pamba naye unatumia salamu za nini? Unataka watu wasije uwanjani nini? Yaani Pamba unatumia salamu za nini watishike? Uiache waje wa bwana na wewe. Wao waje tu uwanjani wapigwe waondoke. Basi hakuna cha salamu. Ukimpa mtu salamu sasa unamtisha, atashindwa kuleta timu. Mwisho wa siku tutakuwa tuko wenyewe uwanjani tutapewa pointi. Sasa sisi tunataka tupewe pointi. Tunachotaka tucheze mchezo, tuwafunge vizuri, warudi nyumbani. Kila mtu atakula urefu wa kamba yake. Kila mtu atapigwa kipigo ambacho anastahili. Kwa hiyo Pamba akipigwa 5 hapo ni amestahili. Anafundishwa kwamba hata shule lazima upigwe fimbo nyingi kwa maana unaelewa, kumbe kuna kusoma hivyo. Kwa hiyo Pamba lazima tumpige kipigo ambacho afundishwe kwamba huku juu huku watu wanapigwa hivi. Kwa hiyo tutampiga Pamba goli nyingi. Mimi siwezi kumpa salamu, atakimbia. Mwambieni tu aje, ni Jumamosi. Jumamosi mwambieni aje Jumamosi Pamba, sisi tutashinda. Ila tu tunaomba kuna watu tunawatafuta. Ile mtafute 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 wa kucheza, kuna watu tunawatafuta na washaanza kuingia kwenye 18 kama sio 19. Tukiwapiga nusu finali tunaomba pia tukutane nao finali. Yaani tukiwapiga nusu finali hawa watani zetu sio wapinzani wetu, hatuna mpinzani, watani zetu tukiwapiga nusu finali tunaomba kama inawezekana TFF tukutane nao tena finali. Tunamnao, tumewakosa kosa mara mbili hapa, tunamnao bado tunataka ile raha bado tunamnao. Kwa hiyo tunawatafuta tukutane Mwanza Kaitaba.
Asante.
K.
Hujamaliza?
Kuna mwisho. Au imeisha?
Ime.